Kwanza watu wanafaa kujifunza kitu kimoja. Kama umeshamsikiliza mwalimu Manqoba Mngqithi kila mechi, anawajua wachezaji wote waliokuwepo na waliouzwa na ubora wa kila timu. Hiyo tu peke yake ni silaha tosha sana, kwa sababu ukimwangalia namna ambavyo amemuelezea Coastal Union Mangush, kuanzia wachezaji aliokuwa nao mpaka aliowauza na mpaka aliowaingiza dirisha kubwa na ubora wao, unajua kabisa amefanya assignment yake vizuri, anajua anapoelekea. Sasa mechi ya leo ni nzuri sana na itakuwa na ushindani mkubwa sana, na burudani leo itatokea wapi? Katika eneo la midfield. Huku kwenye flanks huku sina mashaka napo, kwa sababu ninajua Yanga wana mabeki ambao wana uwezo wa kuzuia na kushambulia, Yao Kouassi Attohoula, Kibwana Shomari, Shedrack Boka Mayday Mayday, Shabalala, sawa eh? Alafu kuna yule bwana mdogo kutoka Yanga vijana yule kapandishwa pale. Kuna kijana mmoja kutoka Mashujaa alikuja pale huko mbavu nyingine ya pembeni kule. Kwa unaweza kuona Yanga upande ule wana hazina za kutosha. Alafu hao wote wanapanda na kushuka. Hapa katikati hapa wana utajiri wa mabeki. Kwenye midfield Yanga ndio sehemu pekee ambapo anawazidi karibuni vilabu vyote vya ligi kuu. Amebarikiwa kuwa na viungo katili na bora, ushambuliaji na eneo la ulinzi. Ukija kule juu kwenye ushambuliaji sasa, mastreka wamebarikiwa. Ukija kwenye mawinga pande zote mbili wamebarikiwa. Leo naamini kutakuwa na burudani. Na leo kama Coastal Union akiingia kwa mazoea kwa Yanga, akifunguka kwa mazoea kwa Yanga, ninakuhakikishia mnara wa 5G unakwenda kusimama KMC Complex siku ya leo.
Yaani Costa afungwe 5.
Nimesema hivi, kama KMC akija kimazoea kama ambavyo nimemsikia Mabada amezungumza pamoja na mwalimu wa Coastal Union,
Mwalimu Fikiri Elias.
Mwalimu Fikirini akiingia na wachezaji wake wakamsaliti, kwa maana ya kuangalia kile ambacho atampa, kuna namna ambapo Coastal Union leo anaweza akasimamishiwa mnara wa 5G pale KMC.
Huioni Coastal ikishinda mechi ya leo?
Unajua ninachokiamini mimi ni kitu kimoja. Ninaamini Coastal wana timu bora sana. Je, wataweza kumaintain pressure ya Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90?
Kwa hiyo huioni wakishinda, huoni wakishinda Coastal kwenye mechi ya leo?
Unajua watu wanaiunderestimate sana Yanga. Watu wanaiunderrate sana Yanga. Watu wanaichukulia poa sana Yanga. Lakini intensity Yanga ambayo wanatoa kwenye game, yule kiumbe anaitwa Maxi Mpia Nzengeli, yule kiumbe yule, ni vile tu watu hawauheshimu mpira, ila yule kiumbe yule akiamka vizuri, yule kiumbe yule akawa na uwezo wa kufanya chochote anachotaka kufanya. Sio kwamba Coast ni wabaya, ila Coast wanaweza wakaenda kutengeneza historia pia leo kwa Yanga. Coast.
Peter Shalulile.
Shasha Bang. Striker bora.
Tunaweza tukamwona akianza na Aziz Ki leo.
Kwanza kwa Aziz Ki, ninachomfurahia mwalimu Manqoba Mngqithi, yeye anakuambia haangalii jina wala haangalii brand, anataka wafanyakazi. Na ninakuhakikishia falsafa ya mwalimu Manqoba Mngqithi ikimuingia Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki akaamua kukimbia kama mwalimu anavyotaka, timu zitapata shida sana kwenye ligi kuu kwa sababu kubwa mbili. Moja, Stephane Aziz Ki akiweza kuingia kwenye box lako ana uwezo wa kushoot, ana uwezo wa kutoa kila pass. Hichi ambacho kocha Wa Mamelodi Sundowns Manqoba Mngqithi anakifanya,
Kocha wa zamani. Kwa sasa si Yanga.
Yes, ambacho anakifanya akiwa Yanga, kuilazimisha Yanga ikimbie muda wote, Yanga ifanye movement zenye uhakika muda wote. Ninakuhakikishia hii falsafa ikiwaingia wachezaji wa Yanga, ikiwaingia wachezaji wa Yanga hii falsafa, Yanga itakuwa tishio sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Lakini hauoni kana kwamba Yanga kwa jinsi ambavyo wanavyocheza kwa mechi hizi mbili, wakikutana na timu ambayo ina kasi ya kushambulia ni rahisi kufungwa kwa sababu wanachia sana sehemu ya nyuma, wanapanda sana zaidi.
Nadhani kuna namna ambavyo waandishi mnapaswa kuanza kuiangalia Yanga kwa jicho la tofauti kidogo. Angalia Yanga ikiwa na mpira, alafu angalia Yanga ikiwa haina mpira. Yanga ikiwa na mpira inakulazimisha uende kwenye nusu yako, alafu inakufanyia kitu kinachoitwa counter press. Ukienda kufuatilia na kuelewa neno maana ya counter press, kumpress mtu ni kumsukuma tu juu, lakini kumfanyia counter press, kila kitu unachokifanya ukifanya kwa accuracy. Na ndo maana kila pasi inayopotezwa Yanga ndani ya muda mfupi, quick quick, umeichukua. Umeichukua. Mwangalie Casemiro, kiungo bora kabisa kijana, na yule mimi nakuhakikishia atakwenda kuimbwa kwenye ardhi hii chini ya Manqoba Mngqithi akipata nafasi yule kijana isivyo kawaida.
Kikosi chako cha leo unakitazama kinakuwa vipi?
Yanga itakwenda vile vile, lakini ni eneo la kiungo tu itabadilika. Shalulile ataanza mbele kama striker, mbavu moja atakuwa Kangwanda, nyingine ataanza pamoja na Max Mpia Nzengeli. Katikati hapa kama kawaida mwalimu atacheza na wale wale Duke Oga Abuya pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Namba 10 mwalimu ana option mbili, anaweza akaanza na Stephane Aziz Ki au akaanza na Max Mpia Nzengeli, alafu mbavu ya pembeni akamweka Zokwani, Max Mpia Nzengeli namba 10 ama Mudathir Yahya Abbas namba 10, Max akacheza 8, Duke akacheza 9, akacheza 6. Alafu mbavu za pembeni zinajulikana, Yao Kouassi Attohoula, Chadrack Boka Mayday Mayday,
Ambaye alikuwa na mpango wa kuachwa Chadrack Boka.
Nani alikwambia Yanga kwenda kumwacha Chadrack Boka?
Kulikuwa na tetesi hizo zilikuwepo.
Tetesi hao wanatoa tetesi zao hao watu wasiokuwa na akili ya kujua mpira. Unamwacha Chadrack Boka umchukue nani mwingine?
Si inasemekana kwamba kocha ndo kamhitaji, lakini kulikuwa na mpango wa kuachwa Chadrack Boka.
Ndo nakwambiaje, wewe unataka kumwacha Chadrack Boka Mayday Mayday, beki kama yule, ili ubaki na nani?
Kwa hiyo
Unafikiri kwamba Yanga wanaweza kufanya kosa kama ambalo wamelifanya Simba?
hauoni kana kwamba kocha amemrejesha kwenye kiwango cha hali ya juu nani Chadrack Boka?
Chadrack Boka alikuwa na kiwango kibaya.
Alikuwa akipewa nafasi zaidi nani Mohamed Hussein.
Yule ni binadamu kaka, huwa anachoka. Kumbuka Chadrack Boka alitoka kwenye majeraha hapo katikati. Sijui kama ulikumbuka hilo. Iko hivi,
Kwa hiyo kwa listi hiyo huioni Coastal ikifurukuta.
sio Coastal tu. Yanga
Hapo hujamweka nani ule Sheikh Toure.
nakwambiaje? Yanga ugali moto, mboga moto. Kwao utaamua wewe unaanza kula juu ama unaanza kula chini, ila vyote ni vya moto.
Hivi ni wachezaji gani ambao tayari washapata namba ya kudumu pale Yanga?
Hakuna.
Diarra.
Bado mwalimu anakwambia anatafuta kikosi cha kwanza.
Chadrack Boka.
Bado kuna Shabalala kule.
Kuna mtu anamzidi Diarra ambao useme kwamba bado.
Of course kwa Diarra hiyo ni exceptional. Lakini mwalimu hataki, mwalimu amesema kwake yeye anataka mfanyakazi. Anataka mtu ambaye atadeliver kile ambacho mwalimu anakitaka. Hivi sijui kama mnamfuatilia Manqoba Mngqithi vitu anavyozungumza kwenye hizi press zake. Haendi kuimba mapambio
Na muongeza kocha mwingine pale wa nani?
kwa viungo. Ni mmoja ya falsafa ya mwalimu. Anataka timu ikiwa imesafiri, watu wakibaki nyumbani kambini, sio waende nyumbani kwao kwa wake zao, wabaki kambini na programu iendelee, ili level of fitness iwe sawa. Hii akimuinua huyu akimweka huyu, level of fitness iko sawa sawa.
Kuna kauli alizungumza kocha Manqoba kwamba mabeki wa timu pinzani watakuwa na hofu Shalulile na itakuwa rahisi kwake kushinda goli. Hii kwako
Si umeona juzi Namungo? Kwani hujaona kwenye mechi ya Namungo?
Ile ni hofu.
Wewe unafikiri jambo la kawaida ile?
Kwa wanamuhofia.
Sio wanakosa. Kaka, yule ndio goti wa Afrika. Top scorer wa Afrika. Yule ndio mwamba wa Afrika. Kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani za Afrika. Jamani, nani ana mashaka na Shalulile? Kuna mtu anasema Shalulile ni mzee, ana miaka 32. Nikukumbushe, kuna mzee yuko Msimbazi ana miaka 35 na bado ana thamani. Hiyo imekaaje?
Kwa kiuhalisia Coastal leo kazi wanayo.
Of course. Mechi itakuwa nzuri sana.
Wazuia washambulie.
Vyote havifai.
Wakapaki.
Vyote havifai.
Usishangae kwamba mtu akapigwa pale, usishangae
Nakwambiaje? Coast kushambulia haruhusiwi, kuzuia pia haruhusiwi.
Achoruhusiwa
kucheza mpira tu.
Yaani kuzuia,
kwa sababu ukizuia ina maana Yanga anahamia kwako. Unamrahisishia kukufanyia counter press. Muda wowote wanakuweka chuma za kutosha tu. Ukienda kushambulia ujue kabisa uwe na mbio za kutosha utakapopoteza mpira. Kwa sababu Yanga watakufanyia counter press. Hautaupoteza mpira ukiwa kwako, ukiwa kwao, utakuwa nusu ya kwao kwenye dimba la kati pale kwenye D ya dimba la kati. Ukiupotezea mpira pale, una wachezaji wenye tanki la kutosha kukimbia kuja kufanya marking.
Nimesikia msemaji wa KMC Christine anasema kwamba bwana Yanga hawana Msemaji wa TRA.
TRA.
Yanga hawana X factor, yule ni used. Yaani ameshangaa kuona kwamba amtambulisha mchezaji ambaye tayari ashacheza pale kwenye club, afu anamuita X factor.
Mimi Christine dadangu namheshimu sana. Kwanza ameniletea asali, kwa hiyo namheshimu sana. Na dumu la asali kutoka kwa dadangu Christine.
Lakini ana hoja.
Of course ukimsikiliza unaweza kusema ana hoja.
Unaweza ukasema.
Ukimsikiliza unaweza ukasema ana hoja.
Hoja hana.
Kwa sababu anakuambia X factor wa mpira ni Hoza ambao wamemsajili wao namba 6.
Na hajawahi kucheza TRA.
Na hajawahi kucheza TRA. Ana hoja.
Lakini unasikia ameshacheza tayari.
Ni kweli.
Anaamini kwamba ni used.
Ni kweli.
Huwezi kumuita X factor.
Ni kweli.
Yuko sahihi kwa hiyo.
Nimkumbushe Christina, ligi bado inaendelea. Ana mechi hizi mbili na Yanga. Atunze maneno yake. Angetakiwa tu kufocus na Azam kwanza. Ila kwa sababu amemuingiza Yanga, uzuri mmoja Yanga bwana, kila deni huwa linalipwa. Uzuri wa Yanga, ninachokijua mimi uzuri wa Yanga. Kila deni huwa linalipwa. Na hii risiti ya Christina wameitunza.
Wana timu lakini.
Nasemaje? TRA wana timu toka hata msimu uliopita. Ni wao wenyewe tu walikuwa na mambo mengi. Toka msimu uliopita TRA walikuwa na timu na walikuwa na uwezo wa kufanya jambo. Leo TRA na Azam, ninakuhakikishia TRA wanaweza kupata matokeo leo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube, Mwandike Digital.